Bora wakuchukie kwa ukweli wako kuliko wakupende kwa unafiki wako. Bora watu wakuchukie kwa ukweli wako kuliko watu wakakupenda kwa unafiki wako. Ndugu zangu katika imani, kaka yangu Sheikh Abbasi, imamu wa msikiti wa Mtoro, wakati ananialika kushiriki pamoja na waumini katika mkesha huu kwa maana ya kumwomba Allah msamaha kwa yale yote ambayo tuliteleza kwa namna moja ama nyingine, lakini na kumwombea kiongozi wetu mkuu na nchi yetu kwa ujumla, alinambia mimi nizungumzie dua ya kumwombea mtu ambaye hayupo wakati anaombewa. Lakini nikaona kabla sijasema hilo nirudi nyuma kidogo, kama napiga kona nipate timing. Kama tulikuwa pamoja wakati naanza, nilisoma hadithi al-Qudsi. Nataka nianze hapo baada ya anwani ile ambayo nitatafutia pa kuiweka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyapokea maneno kutoka kwa Mola wake akisema, ana thalithu sharikain. Allah asema mimi nakuwa ni watatu kati ya pande mbili zenye kushirikiana. Mkifungua genge, duka, madrasa kwa ushirika, kitendo cha kushirikiana kwenu katika jambo zuri, moja kwa moja Allah anakuwa watatu wenu kushirikiana nanyi. Lakini Mwenyezi Mungu ili awe nanyi kuna sharti kaliweka. Wenyewe watu wa usuli wanajua, wanaita hii ni muqayyadun bisharti. Katika takyidi mbili tuna muqayyadun bisifa na muqayyadun bisharti. Vipi Mungu atakuwa pamoja na pande mbili zenye kushirikiana? Ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar, ndio sharti lenyewe. Pale tu itakapokuwa hakuna pande moja ambayo yaizunguka kisengere nyuma pande nyingine, yaifanyia ujanja ujanja pande nyingine. Akabainisha, ikitokea hawa wanaoshirikiana kuna mmoja anamzunguka mwenziwe, nini kinatokea? Fa in khanahu kharatu min bainihima, ikiwa kuna mmoja anamzunguka mwenziwe, Allah anasema mimi nawaacha, nang'atuka, natoka kati yao. Chukua picha. Ikiwa Allah anakuondokeni hawi na nyinyi, tafsiri yake anakuja nani? Sheitani, si ndio? Misikiti mingi imetawaliwa na mashetani. Ofisi nyingi za serikali zimetawaliwa na mashetani. Madrasa nyingi zimetawaliwa na mashetani. Imamu na imamu wanazungukana. Fa in khanahu kharatu min bainihima. Ofisini mkurugenzi na katibu wanazungukana. Fa in khanahu kharatu min bainihima. Hujanielewa? Wacha nikuweke sawa, wazee wangu na vijana wenzangu. Waislamu wa Tanzania pale nyuma tulikuwa tukihisi kwamba kama twaonewa na serikali, tulijenga utaratibu haukuwa mzuri. Badala ya kuiombea nchi tulikuwa tunawalaani viongozi wenyewe. Huu ni ujenzi wa nchi, tunashirikiana kati ya serikali na Wananchi. Pande mbili, Allah lazima awe nasi. Ikiwa wananchi wanaizunguka serikali, Mungu anaondoka, anabaki shetani. Inawezekana unielewi, lakini utaelewa tu. Nilisema katika futari leo manispaa ya Temeke, katika mfano leo, kweli mahindi ya kuchoma kwa ndimu na pilipili, kweli nchi inalaanika hii, kwa sababu kama tunawalaani viongozi wa juu hivi, kiongozi wako akilaanika, nyie mnaponaje? Badala ya kuiombea nchi, sisi tulikuwa tunawalaani viongozi. Leo mabondeni humu jirani tulikuwa wazee wetu tunaona wamepanda mipunga, sasa hivi mpunga mmoja hauoti, nchi imelaanika. Kailaani nani? Unataja kiongozi laanatullah, wa kaifa yastaqimu dhillu wal udu awaju. Wewe uliona wapi kivuli cha mti kikawa kimenyoka hali ya kuwa mti wenyewe umepinda pinda? Kama kiongozi huyo unayemlaani kalaanika kweli, na nyinyi ndio mnalaanika. Kwa hiyo niwaombe Waislamu tubadili mfumo. Linapotokea jambo, tiba yake tuombeane dua, tuiombee nchi yetu dua. Hubbul watani minal imani, kuipenda nchi yako ni sehemu katika imani. Kama Muislamu unatakiwa nchi yako uipende, na ukiipenda utaiombea dua, utawaombea dua viongozi wako. Nikuombeni Waislamu tubadilike, tubadilike Waislamu.